Hapa Duma,
Hapa Gabo Zigamba.
nani mshindi? Ilikuwa hivi bwana, kuingia mwaka 2018 kwa kuna movie inaitwa Bei Kali ambayo ilikuwa ni movie ya Duma, na Duma alitaka kumkaribisha Gabo kuja kwenye hiyo movie, lakini pia Gabo design kama hakataa kuja, lakini muda huo huo of course palikuwa pana minong'ono kati yao.
8, yeah. Gabo.
Duma alishai kusema kwamba Gabo sio role model wake, umeona bana, lakini pia hakuna mwigizaji yoyote wa kiume ambaye yeye anamuhofia kwamba akifanya movie labda anaweza akamfunika au yuko juu kwenye industry.
Yes.
Muda ule of course Duma alikuwa yuko juu, lakini Gabo pia alikuwa yuko juu na alikuwa anatajwa kuwa labda the next Kanumba na issue zingine kama hizo.
Alikuwa yuko juu. Sure.
Mwaka 2018 ukaanza hivi. Blogs na pamoja na mitandao ya kijamii palikuwa pana story ambayo iliripotiwa kuwa Gabo ametoa kauli iliyosema kwamba Bongo Movie kwa sasa inahitaji Kanumba mwingine, so atengenezwe Kanumba mwingine. Ni kauli ambayo baadaye alihojiwa Gabo akaja akasema kwamba hajawahi kuitoa hiyo kauli, ila kwa sababu ilikuwa ni kauli kali sana, ili trend na ilisambaa sana, kitu ambacho of course ilikuja kuaminika kwamba ni kweli, kumbe sio kweli.
Yeah.
Mtu kumnukuu vibaya kwenye kuzungumza maneno. Kiswahili unajua ni Kiswahili ambacho Waswahili wenginewe hawakijui Kiswahili chao. Unaweza ukamwambia mtu leo juisi inaitwa sharubati akaona kama unamwambia vitu vipya. Unaweza ukamwambia mtu leo chipsi inaitwa vibanzi akaona unaongea vitu vipya. Keyboard inaitwa baobonyi akaona kama unazungumza vitu vya ajabu. Lakini Kiswahili ndio Kiswahili hichi kinachotufanya sisi tusielewane kwenye muelewesho wowote wa mtu anayezungumza. Umenifahamu? Fulani ataendelea kuwa fulani kwa sababu tayari ana mashabiki wake. Mtu mwingine ataendelea kuwa hivyo alivyo kwa sababu pia ana ulimwengu wake. Haina maana eti yeye hawezi kuwa na nguvu na mamlaka eti kwa sababu aliwahi kuwa mtu fulani au kuna mtu fulani. Haina maana hiyo. Wote wanaitwa wanariadha, ingawaje kwenye wanariadha kuna namba 1 mpaka namba 10, lakini wale ni wanariadha. Tunafahamiana vizuri. Kwa hiyo sijui tu nukuu za waandishi au sijui nukuu za watu na uelewa, na imekuwa bahati mbaya kubwa watu huwa wanakimbilia kwenye tatizo bila kujua linataka nini ili waende kulikabili ili waweze kutatua. Watu wengi sana wanapenda kupupukia mambo, lakini kwa mtu mwenye uelewa mkubwa, wise people, ni hodari sana wa kuzama kwenye jambo lililozungumzwa hasa na kuweza kufahamu kwa nini limezungumzwa au lilikuwa lina mnasaba gani, ilikuwa mada au ilikuwa mfano wa mada husika. Bora mpumbavu kuliko mwanazuoni mjinga, anajuzu kuwa mpumbavu. Kwa mimi sikuwahi kuzungumza hicho kitu, ila si mbaya na haigombwi kama wana industry kuwa na fikra zingine mbadala za kuweza kuandaa watu kwa ajili ya industry yao. Yeah.
Na sio kwa sababu ya kuficha pengo la Kanumba. Duma yeye amekutamka kwamba ni mtu kama umekosea kuzungumza hivyo, kwa sababu anajiamini yeye na alikuwa anaamini juu yako pia.
Mimi sijasema, umenifahamu? Mimi sijasema labda mtu awe ameninukuu vibaya. Unajua hata habari nyingi huwa unaweza kuona kichwa cha habari na ndani ya habari vitu tofauti. Na ndio maana hata Mheshimiwa Rais akafungia vyombo vingi vya habari kwa sababu ya ujinga wa habari.
Bwana eh. Haya bwana, nitamfikishia taarifa hizi Duma, nimwambie kwamba wewe kuzungumza pengine wamekunukuu vibaya na yeye ameonekana amekujia juu kidogo, amekasirishwa na kauli yako. Nitamfikishia hizi habari. Nakutakia mwezi mtukufu uliojaa neema na tuumalize salama kidogo.
Amen.